Siku moja asubuhi tunatoka msikitini, wale niliofuatana nao wale wakaja wakamuona mzungu yuko pamoja na mkewe wanakimbia jogging, wanafanya mazoezi. Wakaniita, shekhe, shekhe, naam, mwangalie waangalia wazungu wanavyopenda wake zao, anafanya naye mazoezi mkewe, wanakimbia wote jogging. Nikaambia marofa nyinyi hamjausoma Uislamu. Alivyofanya mwanamume wa kizungu kukimbia jogging na mkewe, Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya vile vile anavyofanya mwanamume wa kizungu, Mtume alifanya, ni sunna ya Mtume ile. Katika nyinyi ni nani sasa anayekimbia na mkewe akafanya naye mazoezi? Na ukilifanya jambo kama hilo, watasema huyu mwanamume amerogwa huyu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya mashindano na wake zake, akashinda, wakakasirika. Akaambia basi siku nyingine tutafanya tena mashindano. Wakafanya tena mashindano siku nyingine, Mtume akajilegeza, wakashinda. Wakafurahi, wana huyo mwanaume mzima huyo tumemshinda. Huyu ni mtume wa Mwenyezi Mungu, pia anakuwa ni baba wa familia. Angalia ile nafasi yake. Waume wengi wakirudi nyumbani utawasikia katika mabaraza, kwani huyo mwanamke au watoto wanathubutu mimi kunisogelea? Nikirudi nyumbani wao wanaingia vyumbani mwao au wanakwenda kukaa huko uwani, hakuna mtu anayethubutu kukaa karibu na mimi. Hajausoma Uislamu mwanaume huyo, hajaujua Uislamu mwanaume huyo. Kuna siku moja nilikuwa nao mjini, wakamwona mzungu amekuja pale karibu na sisi na gari, ameshuka akazunguka kule kushoto, akafungua mlango, akamfungua mkanda mkewe, akamshika mkono, akamshusha kwenye gari, akaufunga ule mlango, akamkamata mkono mkewe, wakaingia dukani supermarket. Wakaniambia hivyo hivyo, shekhe, angalia jinsi wazungu wanavyowapenda wake zao. Amemfungulia mlango, amemfungua mkanda, amemshika mkono na yule ameingia naye dukani. Nikaambia tusiondoke hapa mpaka watoke. Walipotoka wamebeba vitu vyao, wakafika pale vikawekwa chini. Yule mume akafungua ile buti ya nyuma, akapanga mizigo yote, akafunga. Tukamwona amemshika mkono mkewe, akafungua mlango wa gari upande ule wa kushoto, akaingia, akamfunga mkanda, akafunga mlango, akazunguka kule kulia, akapiga gari moto, akaondoka. Wakaniambia unaona alivyofanya? Nikaambia alivyofanya mwanamume wa kizungu kwa mkewe, Mtume sallallahu alaihi wasallam ndivyo alivyofanya kwa wake zake. Alikuja na mwana Aisha radhiallahu anha, amepakiwa katika ngamia. Alishuka kwanza Mtume sallallahu alaihi wasallam, aliposhuka chini akakanyaga ardhi, akaweka paja lake Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamshika mkono mwana Aisha, akashushwa katika ngamia. Mguu wa mwana Aisha ulikuja kukanyaga paja la Mtume. Huyu ni mtume wa Mwenyezi Mungu, ameshikiliwa mkono mpaka mguu wa pili ulipokwenda chini na ule ukaenda chini, akamwachia, akamfunga ngamia wake, akamshika mkono mkewe, wakaondoka walikokwenda, wakaenda. Waliporudi Mtume sala salama akaweka tena paja lake, mwana Aisha akapanda mguu wake ukiwa na kiatu, akapanda pale juu ya paja la mumewe, akapandishwa juu ya ngamia. Mtume sala salama akamfungua ngamia, akapanda, akaondoka. Nikawauliza, ni nani kati yenu nyinyi anayefanya hivi nyumbani kwake kumfanyia mkewe? Haya mafundisho yamechukuliwa na wazungu, ndo wanafanya. Mtu mmoja kutoka nchi za Kiislamu alikwenda Ulaya kutembea wakati wa likizo yake. Aliporudi wakamuuliza, hebu tuambie wewe Ulaya umekiona kitu gani huko katika Uislamu? Akasema, Ulaya mimi nimeuona Uislamu, lakini sikuwaona Waislamu.
Na huku kwetu huku Waislamu wapo, lakini Uislamu haupo. Sasa hivi ndivyo tunavyotaka sisi tuishi Kiislamu. Jirani yangu hapo ni Mchaga, nyumbani kwangu kule Dar es Salaam, anamwambia Bi Fathia, kinachonipendeza mimi kwa mumeo akitoka asubuhi msikitini kuchukua fagio akaufagia uwanja, mimi nalifurahia sana jambo hili. Akamwambia basi na wewe mwambie mumeo. Alipomwambia akaambiwa, we nitakuvunja ufe, kama umeshindwa kukaa hapa ondoka, nenda nyumbani huko. Akarudi tena kwa mke wangu siku nyingine akamwambia, nilijua tu kwamba majibu nitakayojibiwa yatakuwa si mazuri kwa mume wangu. Nimejibiwa ya kwamba kama nimeshindwa kukaa hapa niondoke, lakini mimi najua shekhe kinachomfanya yeye achukue fagio afagie uwanja si kingine, ni Uislamu. Nasikiliza sana redio yenu ile ya Kiislamu, yale mafundisho ya ndoa, jinsi mwanamume mume na mke wanavyotakiwa kuishi, kwamba ndani yake pia lazima kuwe na urafiki ndani ya ile ndoa, ndio ile ndoa inakuwa tamu. Sasa kama tutaishi Kiislamu, wasiokuwa Waislamu kutokana na uzuri wa mafundisho ya Kiislamu watakuwa Waislamu, wataufuata ule Uislamu, wataingia katika Uislamu. Akina mama wa Kiislamu hapa tunatakiwa tupaangalie hapa. Nimesema kwamba ile ndoa asilimia kubwa inashikwa na mwanamke, sio mwanaume. Na ukitaka ile ndoa kule nyumbani iwe tamu na iwe mzuri na inapendeza, hebu yule mume yule umtie katika hesabu ya watoto wako. Maswali wanaouliza watoto kumuuliza mama ndiyo hayo hayo, na yeye baba naye anauliza hayo hayo, na yeye ni mtoto. Asubuhi lazima mama amke awaandae watoto kwenda shule. Alafu utasikia mama, viatu vyangu sivioni, akatafute aje kumpa. Mimi daftari zangu sizioni, akatafute aje kumpa mkononi. Na baba ni hivyo hivyo, yule mume lazima asubuhi mama amke kumwandaa mume wake ili apate kwenda kazini. Utaanza kusikia hapo, mkanda wangu uliniwekea wapi? Ukatafute uje kumpa. Viatu vyangu viko wapi? Ukatafute uje kumpa. Na yeye pia ni mtoto, ametolewa mikononi mwa mama yake, ameingizwa tena mikononi mwa mkewe, ambaye ndiye anakuwa sasa mama yake pia, wa kumlea yeye yule. Na ile tabia ya watoto ya kususasusa na mume ni hivyo hivyo. Unaweza ukapika chakula ambacho watoto hawakipendi, watasusa kula, basi umbembeleze, basi mwanangu leo kula, kesho insha Allahu taala nitakupikia iko chakula unachokipenda. Na mume anaweza akarudi akasusa kile chakula, umbembeleze, basi mume wangu kula. Na ni lazima mwanamke ajitahidi akae na yule mume wale wote chakula. Katika kula chakula, mke akakaa na mumewe kula chakula, ndani yake kunapatikana baraka nyingi. Kwanza maisha yanapangwa wakati baba na mama wamekaa pamoja wanakula. Wakati wanakula wanaweza wakazungumza miongoni mwa mambo yao ya kimaisha. Mtoto wetu ndio anamaliza shule, je, asipochaguliwa kwenda sekondari tumfanyie nini? Jambo hili linaweza likazuka wakati wanakula chakula.
Kuwa karibu na yule mume, kitu kinachowapeleka wanaume huko nje sio mengine, ni haya tu. Tena wakati mwingine unaweza ukasikia bwana fulani mtaa fulani ana mwanamke huko, alafu watu wakasema lakini mwanamke mwenyewe ukimuona wa ovyo, yani tofauti na mkewe alivyo, anapendeza, ametimia idara zote. We kilichompeleka kule ni utulivu, amekosa utulivu huko, pamoja na idara zote zimetimia. Kuhengwa hengwa tu kule, kuheshimiwa, kuthaminiwa. Hiki ndio kinachomsumbua mwanamke, mwanamume. Kujaliwa,